Umetumika sana pasipo kufikia utajiri ulioutaka? Ndiyo, ni kawaida. Lakini swali kubwa unalojiuliza, kwa nini haufiki? Au wale uliowaona kwamba walipambana sana, ukajiuliza kwa nini hawafiki? Hawafikii malengo yao ya kipesa kama walivyotarajia kufikia. Watu wengi wanajiuliza maswali kama na yale na hawafikii kupata majibu. Ziko sababu nyingi, lakini sasa ninataka nizungumze na wewe kuhusu siri na sheria ambazo walizozitii wale ambao walijaribu kutengeneza utajiri, siri walizotumia, sheria walizozifuata. Nataka nizungumzie hilo. Ni kukaribishe sana katika kipindi hiki ambacho ni DailyWisdomSeries, ambapo unaweza kupata hekima kila siku na maarifa ya kusaidia ili kufikia malengo yako makuu na kufikia mafanikio yako. Karibu. Sheria zinazojenga mamilioni ya pesa. Sheria ya kwanza inasema ishi kulingana na kipato chako. Hiyo ndio sheria ya kwanza, uishi kulingana na kipato chako. Ni makosa makubwa sana ambayo tunayaona kila mara, ambapo watu wanajaribu kutumia zaidi ya gharama, yani wanatumia gharama zaidi ya pesa walizoingiza. Toe tu mfano, umetumikia 10,000 kwa siku, alafu 10,000 unaitumia yote unaimaliza, na zaidi ya hapo unachukua tena deni huku ukitegemea kwamba kesho utapata 10,000 nyingine ili kwamba upate kulipa deni hili. Kwa mfano, wafanyakazi anachukua mshahara wake wa mwezi na anachukua deni katika mshahara wa mwezi unaofuata, kwa akitegemea kwamba pesa zake zitaongezeka kimiujiza. Hii ni sheria ambayo watu walio na pesa wanajua kuitumia sana, kwa sababu wameshaamua kuishi kulingana na kipato chao. Hawawezi kwenda juu ya kipato chao, wanatumia, hata wakitumia wanatumia chini ya kipato chao. Iko sheria ya pili ambayo inajenga mamilioni ya pesa, ni sheria ambayo wanasema jilipe kwanza kwa kila kipato unachokipata. Wataalamu wa mambo ya fedha wanakubali kwamba ukijilipa unakuwa umeweka akiba kwa ajili yako wewe mwenyewe, na hiyo inaweza ikakusaidia katika siku za usoni. Na wanasema ya kwamba wamoja wanasema ingelikuwa heri uwekeze 20% ya kila kipato ulichopata kilichoingia mkononi mwako, kila fedha inayoingia 20%, ila wengine wanasema 10% inatosha. Na mimi ni miongoni mwa wale wanaokubaliana kwamba 10% ya kila kipato ulichopata, haijalishi ni ndogo namna gani uliyoipata, haijalishi ni kubwa namna gani, 10% inatosha. Na huo ni mfano wa uongozi wa Mungu katika mambo ya fedha, kwa kuwa hata yeye mwenyewe aliamuru kwamba watu wakitoa watoe 10% kwa ajili ya hekalu, kwa ajili ya zaka tafadhali, na sadaka utatoa kwa hiari. Ila unapoingiza kipato chochote kile, ni vizuri ukumbuke kwamba kuna sehemu ambayo unajilipa. Ikiwa unanunua chakula haujilipi, unalipa aliyetengeneza chakula. Ikiwa unanunua mavazi haukujilipa, unalipa aliyetengeneza mavazi. Ukinunua viatu haukujilipa, umelipa yule aliyetengeneza kile ambacho umekinunua. Kwa hivyo hakikisha unajilipa kwa kila fedha inayoingia mkononi mwako, jilipe. Na ukishajilipa hivyo, unaweza kuhakikisha kwamba baada ya mwaka mzima utakuwa na sehemu ambayo itakusaidia. Sasa kuna sheria nyingine ambayo wanaifuata, nayo ni ya asili tu, ambayo inasema ya kwamba fanya kile ulichowekeza kikusaidie, kikutumikie. Na hii ndio sheria ya tatu. Kile ulichowekeza kifanye ikutumikie. Fanya pesa awe mtumwa wako, lakini wewe usio mtumwa wa nini? Wa fedha. Ukishaifanya fedha kwa mtumwa wako, itazaa, na ikizaa, hakikisha yule mtoto wake aliyezaliwa naye akazae, ili baada ya miaka mingi huko mbeleni uwe na himaya kubwa ya watumwa wanaokutumikia. Na nikisema watumwa, hapo utakuwa umefanya fedha kwa mtumwa wako na inaweza ikakutumikia zaidi na zaidi. Ndio maana utawakuta wazee ambao walitumikaga zamani, amejenga makampuni na makampuni mengi sana tu. Na amejengaje? Ni katika ile sheria ya asili inayosema kwamba kila fedha uliyoiwekeza au uliyojiwekea, tafadhali iwekeze ili kwamba ipate kuzalisha, na ikizalisha, yule aliyezalishwa au zile zilizozalishwa kwa hizo ulizoziwekeza za kwanza ziendelee nazo kuzaa na kuzaa. Yani ni kama vile umezaa mtoto, mtoto anakutumikia, alafu yule mtoto naye akazaa mtoto wake, mtoto wake anakutumikia, mtoto wa mtoto wa mtoto yake naye, yani kitukuu na kitukuu wanakutumikia, wajukuu wanakutumikia. Fedha zifanye zikutumikie mpaka uanze kujikuta kwamba huna tena haja ya kutumika. Lakini sasa Ukiangalia vizuri, watu tunakosea sana katika sheria hizi za asili, na ndio maana utatukuta mara nyingi watu wanashindwa kuingiza kipato. Ikiwa unataka kuwa tajiri, sheria hizi ni sheria ambazo ni rahisi sana, rahisi sana, lakini zina ukubwa wake, zina matokeo yake makubwa sana. Labda tu niseme tena sheria nyingine ambayo watu waliofanikiwa wana pesa walionayo hawafurahie kutumia pasipo kuzalisha. Narudia, hawafurahie kutumia pasipo kuzalisha. Yaani hakikisha unazalisha. Yaani pesa unazozipata zinatokana na nini? Na zile ulizozitumia zilitoka wapi? Je, umefanya mfumo ambao unaweza ukakusaidia ili kwamba pesa zile zipate kuzaa nyingine? Naamini hizi sheria zinaweza zikakusaidia endapo utazichukua na kuzifanya kuwa za kwako. Kumbuka, kubali kuishi kwa kipato chako. Kitu cha pili, jilipe kwanza kwa kila mapato yatakayoingia kwenye mikono yako. Kitu cha tatu, fanya kile kilichoingia kwenye mikono yako kizalishe, kizalishe. Kitu cha nne, usikubali kutumia pasipo kuingiza. Hakikisha unaingiza chochote kitu kile. Na kitu cha tano na ndicho cha mwisho ni usikubali kupokea ushauri kwa mtu ambaye sio mhusika katika nyanja ile unayotaka kufanyia uwekezaji. Nitoe tu mfano. Ukitaka kuwekeza katika dhahabu, huwezi kuuliza mkulima wa mahindi habari za dhahabu. Ukitaka kuwekeza katika habari za chuma, huwezi kumuuliza mwalimu ambaye hahusiki chochote kwa chochote kile na habari za chuma. Vyuma unavyowekeza ndani yake, nendeni kwa watafute wafua vyuma, tafuteni wale wauza vyuma, ili ndio waulize ni nini cha kufanya katika ule mradi. Na hapa pana kosa ambalo watu wengi wamefanya na hili limewakosti sana. Ikitokea unataka mashauri mazuri, nenda waulize wale ambao walishawahi kupitia kitu kama na kile, kwa sababu ukiwauliza wale ambao hawajapitia hicho, basi watakuambia kulingana na tamaa zao, watakuambia na kile kulingana na kile wanachokifikiri, au labda walichokisoma kwenye vitabu pasipo kukiishi. Kuna wakati ambapo watu waliosoma kwenye vitabu wanaweza wakakusaidia, lakini kumbuka kwamba wana mipaka kwa sababu wanaisha kwa kile walichokisoma, ila aliyefanya ana ujuzi mkubwa na yeye ameshafanya utafiti, kwa sababu utafiti aliufanyia katika kuweza kwake au katika kushindwa kwake. Kwa hivyo usijidanganye sana kuenda kuuliza mtu mashauri ambaye hahusiki na nyanja ambayo unataka kuwekeza ndani yake. Kama wewe una kipaji ambacho ungetaka kukiboresha, basi nenda waulize waliotangulia na walio na kipaji kama kile cha kwako. Kama ni biashara ambazo unataka kuzifanya, nenda waulize wafanyabiashara waliotangulia katika nyanja ile ile. Na kama ni kazi yoyote ile, chochote kile, kama ni habari za mashamba, nenda waulize wale waliotangulia katika habari za mashamba na wakafanya kilimo kile. Unajua, nikisema kuhusu habari za kilimo, kuna wakati ambapo unataka kuingiza fedha kupitia kilimo na ukashangaa kwamba unafanya kama walivyofanya wengine, lakini wewe ukafeli, wao wakafaulu. Kuna wakati ambapo majira ya ukulima hayahitajiki, yani kuna kilimo ambacho huwezi kulima katika mazingira fulani, labda utakosa mvua, labda utakosa soko, au soko litakuwa watu wamezalisha mwaka ule, wamezalisha vitu vingi na ukajikuta kwamba una fail. Kwa hivyo fanya utafiti, ukamtafute mtu ambaye anaweza kupatia ushauri. Tena ushauri gani? Ushauri unaotokana na uzoefu wake wa kile anachokifanya kila mara. Usijidanganye kutafuta ushauri kwa mtu ambaye haendani na nyanja ambayo unataka kuwekeza ndani yake. Ninafurahi kwamba umejifunza siri hizi au sheria hizi za asili zinazojenga mamilioni ya pesa, na umeshagundua kwa nini watu wengi hawafikii kwa matajiri. Sheria hizi kuzijua haijatosha. Kinachotosha ni wakati ambapo utatia kwenye matendo na kuamua kufanya angalau hatua moja leo inatosha kwa ajili ya kesho. Hatua moja leo inatosha kwa ajili ya kesho. Kumbuka, hii ni DailyWisdomSeries. Mimi nitafurahi kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. Natamani tukutanane kwenye mlima wa mafanikio. Sio, lakini jifunze.